Tuangalie ugonjwa wa gauti namna unavyotokea. Gout ni mkusanyiko au ongezeko la uric acid mwilini, na kikawaida uric acid inaweza kudhibitiwa na figo. Kwa hiyo figo inaposhindwa kudhibiti, basi utakuta figo yenyewe inaweza iathirike, lakini itaanza kwenda kuconcentrate au kuwa katika mfumo wa damu, hali ambayo katika mazingira ya kawaida inatakiwa pia itolewe kupitia njia ya mkojo. Sasa unakuta hali hiyo haifanyiki au inafanyika lakini kwa kiwango kidogo sana. Lakini kitu kikubwa ni kwamba hii gout, hii uric acid inaanza sasa kwenda kushambulia tishu za kwenye joint, na maeneo ambayo yanaweza kuafektika ni kama kwenye kidole, na hii tunaita acute gout, yani ni hali ambayo ni uric acid ambayo iko katika hali ambayo ni mbaya. Kwa hiyo kidole kitavimba kutokana na huo mkusanyiko wa hizo crystals au hiyo uric acid katika maeneo mbalimbali mwilini. Sasa wengi wanachoma sindano, watumia dawa mbalimbali za kupunguza hizo gout, lakini hawaponi kwa sababu hawafuati ulaji mzuri, hawapati pia dawa sahihi za kutibu tatizo hilo, na wanajikuta wanakaa matatizo yao kwa muda mrefu. Fuata diet, nipigie pia kwa ajili ya matibabu.